Mwambie jirani yako
Matukio bado yanaendelea. Na dada huyu amepona kichwa kabisa.
matukio yana huyu naye kichwa.
Huyu naye amepona kichwa kabisa.
Tulia kidogo.
Yaani nimekuwa nikiumwa na kichwa toka jana.
Na unajua wanaoshambuliwaga kichwa ni watu magenius. Yaani wale watu ambao ni magenius ndio wana hata shuleni wapi kichwa.
Sasa toka jana nilikuwa na kazi, kuna wanafunzi nilikuwa natoa semina huko shuleni.
Ndio?
Nilivyorudi nyumbani, babangu amekuja nyumbani, yuko nyumbani kwangu, akasema kwamba labda kwa sababu ya kazi nyingi unazozifanya ndio maana kichwa kinauma, kwa hiyo kunywa maji. Hata hapo kwenye mkoba wangu nimekuja na maji kutoka nyumbani, na si kawaida yangu kutembea na maji kuja nayo kanisani kwa ajili ya kunywa.
Ndio?
Kwa hiyo nilikuwa nimekuja, nilipofika hapa nikakaa muda, nimekuta watu tayari wameanza kusifu.
Sawa?
Nikakaa kidogo kama dakika 5 hivi kusikilizia kichwa. Lakini baadaye nikasema Mungu utaniponya ndani ya ibada hii. Wakati unaendelea kusifu, nikasema naamka. Naamka, nikiendelea kukaa pale nitaumwa zaidi.
Ndio.
Nikaamka, ile nimeamka magoti yakaanza kuuma tena.
Magoti.
Magoti yakaanza kuuma.
Yaani wakatoka kichwani wakahamia kwenye magoti, wanashika asiamke.
Nikasema ndio. Ndio.
Sema nitaamka kwa jina la Yesu.
Nikasema nitaamka. Nitaamka kwa jina la Yesu.
Nitaamka kwa jina la Yesu.
Ruka, sema ninaamka.
Nitaamka kwa jina la Yesu.
Ninaamka kwa jina la Yesu.
Ai! Embo ona maajabu kwamba yani mapepo yako tayari kung'ang'ania mtu kwa gharama yoyote. Na wewe unafanya nini? Lazima ufanye kitu.
Amina.
Kwa ulivyo.
Baadaye nikaamka, nilivyoona watu wanatoka mbele kuja kusifu, na mimi nikasema na kichwa kinauma na magoti yameanza kuuma, nitaenda kusifu pale mbele.
Ndio?
Wakati unasifu ule wimbo wa Baba nimekuja, wengine sijui ila mimi nimekuja kukushukuru.
Ndio.
Wakati nimeanza kuimba nikaona kama upepo umepita kichwani. Fiu.
Power.
Empuliza kidogo, sema upepo huo.
Na hapa nilipo wapendwa, mnaniona nina sweat, natoka jasho, lakini mwili mzima nasikia baridi kutoka kichwani mpaka kwenye miguu.
Mpaka
Kwa hiyo namshukuru Mungu nimeupata uponyaji hapa hapa Baba kwenye sifa.
yani hapa hapa tu ghafla.
Ndio.
Nawe pokea ya kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nimewaambia hivi, ishara. Ukishaona ishara unasubiri nini? Elia alipoona ishara akawahi spidi. Ishara kama wingu, kama mkono. Hiyo tu ishara. Majibu mengine Mungu alishayajibu kupitia ishara. Ila bado watu wengi wanauliza, bado wanaendelea kuomba, Mungu niponye. Mungu alishakuponya kupitia ishara.
Amen.
Ile tu ulivyoona ishara ulipaswa uinuke, uanze kufanya vitu vya kupita kawaida.
Amen. Yes. Amen.
Ishara.
Amen.
Maandiko anasema Gideoni, Mungu anamwambia nenda kwenye kambi ya Wamidiani, nenda, alafu utasikia kile wanachokiongea, alafu utatiwa nguvu. Ile ishara. Alipoenda akaanza kusikia wanasimuliana ndoto. Oh, unajua, alafu mmoja akatafsiri, alafu akataja jina lake. Alipoipata ile ishara kwamba ni mimi, kumbe wananijadili na mimi ndiye nimewashukia na mikate ya shairi imeangusha ngome zao na kambi zao. Akatoka pale ana ujasiri debe zima.
Oh yes.
Oh my God. Uone ishara, ishara tu inatosha. Wewe unategemea nini?
Amen.
Mungu anaanzaga na ishara.
Oh yes.
Ndio maana maandiko anasema Mungu ni Mungu wa ishara.
Ishara.
Ukishajua yupo, maana yake ile ishara anaonekana yupo tayari.
Amina.
Niko mwanangu. Anakuambia niko mwanangu.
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 Sema chochote.
Oh yes.
Anza kufanya mambo makubwa.
Yes.
Niko na wewe kwenye shughuli zako. Bwana akutangulie, neema ni kubwa, upako endelee zaidi. Sema amina.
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 Mwambie jirani yako umeona nini?